Niliona kazi na ninataka kwenda Saudi.
Mhm.
Kaniambia utaenda aje? Kamwambia kuna mama rafiki yangu ni tuliongea na yeye akakubali, akaniambia
Mm. Ujipange.
nijipange. Then na yeye mamangu akakubali, akaniambia ni sawa, mimi sina shida, nitakukalia na mtoto.
Mhm. Mhm.
Ndio nikajipanga sasa.
Uliona mtoto ni mdogo sana wa kuachana babake kwanza.
Nilikuwa naona ni mdogo before ni vile mtoto alienda shule, babake alikuwa ananitumianga video mtoto venye ameenda shule, venye ameamka, akienda shule, alienda akaongea na mwalimu, akamwambia mamake hakuangi karibu, akamwambia anakuanga Saudi.
Mhm. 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 Mhm.
Then akapea hadi mwalimu namba zangu nini zangu. Saa pia mwalimu alikuwa ananipigia ananiambia leo mtoto amekuja shule hivi, amekuja akiwa msafi, anaangaliwa vizuri, si mbaya, kunaenda aje ama kuko aje huku.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa tu. Kaendelea tu tukiongea tukiongea tukiongea.
Yeah.
Ninaona ai, hapana, hakuna kitu inaendelea.
Mhm.
Hadi napigia mathe namuuliza kwani siku hizi kunaenda aje huko juu siku hizi hatuna mawasiliano mzuri na baba mtoto.
Mhm.
Naambia mi sijasikia kitu chochote kibaya, maybe wako tu sawa.
Mhm.
Nikaniuliza kwani unaona aje? Hapana, sitafika hapo. Mimi nikamwambia tutakuja hapa kuzushana na wewe na saidi ndio nimefika, mimi nimechoka, mimi sitaki maneno mingi, lazima nipige simu nyumbani.
Mhm.
Kaniambia hizo simu hautapiga, acha nikwambie ukweli. Venye ulienda, mimi nilioa. Sasa ufanye venye unataka. Kamuuliza, hey, ulioa? Ulioa ukasema, alafu ukaambia huyu bibi yako huyu mtoto ni wa nani? Ati hapana. Bibi yake akaanza zake, hapana, mimi aliniambia.
Hello, habari ya leo?
Nzuri, niko salama, labda wewe.
Uko salama? Pia mimi niko salama.
Eh, eh,
Naitwa Mercy. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikie story yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na kupitia stori yako inaweza ikafunza mtu, imchanue, maana najua pia nawe imekufunza.
eh, eh, eh. Pia imenifunza life.
Kwa hivyo kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Naitwa Jane Wambui, nimetoka Murang'a.
Mhm. Mhm.
Huko ndiko nimelelewa, ndiko nimesomea.
Okay.
Ah,
Jane, sasa maisha yako inaanzia wapi? Pengine tuweze at least kuelewa.
maisha yangu ilikuwa mzuri, nimelelewa vizuri na wazazi wangu, nimesoma.
Mhm. Mhm. Yeah.
Tumekaa ile maisha mzuri, yani si ile maisha baya, ile si maisha ya ngumu.
Mhm.
Tulikuwa tumelelewa tu vizuri.
Yeah.
Then tukasoma, tukasoma, tukasoma. Venye nilikuwa kama class 5 hapo hivyo,
Mm. Na wewe ndo ulikuwa
tumekuwa watano, mi ndio first born.
mdogo? Okay. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Saa tukalelewa tu vizuri na wazazi wote wawili, mamangu, babangu.
Mhm. Mhm.
Na maisha ilikuwa nzuri.
Yeah.
Sasa kuna mahali ilifika after kukaa kidogo, maisha ikaanza kuwa hard kiasi.
Mhm. Mhm. Ehe.
Nikaanza kutafuta kazi hapa na pale, wazazi walikuwa wanapelekana hivi hivi kinyumbani, si unaona wazazi venye wanapelekananga, maisha inakuwa ngumu.
Mhm.
Baba anakuwa mtu wa kunywa kapombe kidogo, nakuja kukelelesha mamangu,
Yeah. Mhm.
wanakosana.
Mhm.
Mama anarudi kwao kidogo, anatuacha. Maisha inaenda kuwa ngumu kidogo, na anaenda hivyo alafu anarudi.
Kwa hivyo unapata sasa mko kwa ile situation ya kwa nyumbani hakuko sawa.
Hakukuwa sawa hivyo venye sasa mzazi alianza kunywa hivyo, wakaanza kugombana, maisha ikaanza kukua gumu kidogo.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Tukiwa class 5 hivyo ni, mimi kwangu sasa nikiwa class 5 juu ni mimi nilikuwa mkubwa, kaenda hivyo shule hadi ikanilemea.
Mhm. Oi, eh.
Nikaanza kwenda kwa term moja niko shule, kwa term ingine siyuko shule juu ya ile magombano.
Mhm.
ya wazazi hapa na pale.
Yeah. Mhm. Mhm.
Ikabidi nikasoma soma hadi hapo class 7.
Yeah.
Sasa kufika hapo class 7 maisha ikakuwa ngumu kabisa, mi nikaachana na shule.
Oi. Hii kuenda nyumbani kwenu mama yenu amefukuzwa mara nini itafanya sasa mshindwe na masomo.
Tushindwe na masomo sana sana.
Mhm.
Mi juu ni mimi nilikuwa mkubwa, wengine walikuwa wadogo, bado walikuwa wanang'ang'ana ng'ang'ana, hao hawakuwa wanaona shida sana juu hawakuwa na ile uelevu ya kujua venye home kuko.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mi nikalemewa nikifika hapo class 7.
Mhm.
Nikaanza kutafuta vibarua hivi hivi, nikaanza kuenda kazi ya nyumba, kwa kazi ya nyumba ya kuajiriwa house girl.
Mhm. Oh, ukiwa tu bado kandogo.
Nikiwa hapo mdogo hapo class 7.
Mhm.
Juu hiyo time nilikuwa naandikwa, alafu mwenye ananiandika ananiambia tuandikangi watoto wadogo, bado hujafikisha time ya kuandikwa, nakaa na wewe tu hivi hivi, na wewe unajifanya kama wewe ni sister yangu, umekuja kunisaidia nyumbani.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia sawa, mimi nitakuwa najifanya wewe ni sister yangu ama mimi ni auntie yako hivyo, tusijulikane wewe umeniajiri.
Mm. Ah, ilikae ni kama unamsaidia tu hapo.
Eh, kaenda hivyo nikisaidia mamangu kidogo kidogo, nikilipwa namrushia pesa kidogo, anaweza kulisha watoto.
Mhm. Mhm.
Juu hata yeye alikuwa anaenda kibarua kama ni ya kupalilia shamba hivyo, akipata kenye amepata, maybe analipwa na bosho, maharagwe ama na chakula hivi, anaenda kupikia watoto.
Mm. Mhm.
Kitu kidogo kenye atakuwa anapata, ndio alikuwa anaenda anapikia watoto.
Mm.
Kafika mahali sasa nikikaakaa kwa yule mama, ikabidi sasa nirudi home. Juu hakuwa anataka nijulikane, ameniandika nikiwa mdogo, nikaa kama
Mm. Oh, ilikuwa tu huko karibu na nyumbani?
eh, nikakaa kama miezi 3, then nikarudi home.
Mhm. Mhm. Mhm.
Karudi home tukakaa sasa na mzazi tena, nikitafuta tu kibarua. Nikaona instead nikae hapa nyumbani, kazi ya hoteli ni afadhali, sitaonekana ni kazi ya nyumbani ya kuajiriwa kwa house girl.
Mhm. Eh. Mhm.
Nikaenda hiyo kazi ya hoteli, nikafanya fanya hoteli, watu wakikuja ninauliza, "Umepata kazi mahali?"
Mhm.
Ukisikia kazi mahali naweza enda, hata kama nina huko ushago mbali kwenye sitajulikana sana juu bado mi sijafika wa kuajiriwa, unaniambia.
Mhm. Mhm. Yeah.
Tukaenda hivyo nikiambia watu, tena unapitia hard time, unapatana hadi na wanaume wanakwambia, "Hey, mi naweza kutoa huku nikuoe instead ya kwenda kuajiriwa, si afadhali uoleke tu."
Oi, Mm.
Ninawaambia bado sijafika wa kuoleka, acha at least nifikishe hapo miaka ya kuoleka.
Mm. Anju saa hiyo bado ulikuwa mdogo.
Sikuwa nimefikisha hata 18.
Mm.
Haya, huyo tunaachana tu hivyo.
Mhm.
Nawaambia yani wamama walikuwa wanakuja, watu walikuwa wanakuja.
Mhm.
Nawaambia hapa mimi sijafikishiwa pesa mzuri, hapa nalipwa 300.
Yeah.
In case ufikie mahali unasikia kaa ni 500 at least, unaniambia niweze kujisevia ka kitu kadogo, tunataka tumafuta, nataka kulisha watoto wetu, nataka kusaidia mamangu nyumbani hivyo.
Mhm.
Haya, nikapatana na mama mwingine bado akanipea kazi bado ilikuwa bado ya hoteli, lakini yule alikuwa amefikisha bei, si kama huyu.
Mhm.
Huyu alinipa 500, huyu alikuwa ananilipa
Mm. We, 500. Ulisikia vizuri.
sasa hapo nikasikia vizuri, nilikuwa nagawanisha hizo pesa kila siku natumia mamangu 250 na baki na 250, najisevia yangu ya tumafuta tunguo.
Mm.
Unaona mamangu hakuwa anaweza kunibuyia kanguo, sikuwa navaa kanguo kazuri, at least anabaki na tudogo na mimi nampea tudogo.
Mm. Yeah.
Kaenda mahali nikafanya fanya pia hapo nilifanya kwa muda, ingawaje tu bado nilikuwa nakuwa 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 bado.
Mm. Mhm.
Nikaenda nikarudi nyumbani nikasema sasa at least tumekaa kaa vizuri, sitaajiriwa tena.
Mhm. Yeah. Saa hiyo wale watoto pia wanakuwa tu.
Pia watoto wanakuwa.
Mhm.
Nikaenda hivyo nikiwa tu huko nyumbani hivi hivi nikapatana na mtu.
Haya.
Kaniambia sasa anataka kunioa.
Mm. Mhm.
Nikaona hii mashida iko home, better nioleke, niondokee mashida.
Yeah.
At least nione kama nitakuwa naweza kulisha watoto wetu na mama yangu pia kidogo.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikaoleka.
Kwa hivyo huyu jamaa hakuwa wa mbali na nyumbani?
Alikuwa mbali kidogo, but unaona tu venye watu wanaitembeanga mnapatana mahali na huko mnapatana.
Mm. Mm.
Wewe ni wa wapi?
Mhm.
Nikamwambia mimi ni wa Murang'a. Yeye ni wa wapi? Alikuwa wa Nyandarua.
Mhm.
Akanioa, tukakaa kaa huko hiyo town ya Murang'a, tukakaa kaa kidogo. Alikuwa anaishi huko juu, alikuwa anaenda kazi ya mjei hivi, alikuwa fundi.
Mhm.
Akanioa akanipeleka kwake, tukakaa kaa kidogo, then akaniambia nataka kunipeleka kwao nyumbani.
Aya, alikuwa mtu ako na akili kumbe.
Alikuwa mtu alikuwa na akili.
Siku hizi kwanza ukisikia mtu anapelekwa ni ngumu, siku hizi tunafichwa kama bangi.
Ni ngumu sana haki.
Mm.
Kaenda tukajuana na wazazi, kaenda tukakaa kama wiki moja, then tukarudi home.
Mm.
Tukakaa, mimi sasa sikuwa naenda kazi, yeye ndiye alikuwa anaenda.
Mm.
Tukakaa maisha mzuri, tunaona sasa alikuwa ananionyesha upendo, pia na mimi ninamuonyesha upendo. Tukakaa maisha mzuri, nikawa naona sasa ni hivyo, nimekaa vizuri, mimi sita shida nikitafuta kazi tena, nimeoleka, nimeridhika sasa, maisha imekuwa smart.
Mhm. Mhm.
Tukakaa tukakaa, ilikuwa smart.
Ndoa ilikuwaje?
Tukakaa kama mwaka mmoja na nusu
Mm.
hivyo, nikapata mimba.
Na ulikuwa umefika miaka kweli Jane?
Eh,
Ulikuwa umefika 18 sasa?
eh, ndio nioleke sasa, nilikuwa nimefika 18.
Ah, okay.
Sasa nikapata mimba hivyo, nikazaa katoto, tukakalea tu vizuri mwaka na nusu hivyo.
Mhm. Mhm.
Nikaona sasa juu nimekaa sana hivi, acha nianze kutafuta kakazi kidogo hapa na pale.
Mhm. Mhm.
Nikaenda tena nikatafuta kazi, nilikuwa naenda kazi ya M-Pesa.
Ehe.
Nikapata kazi ya M-Pesa sasa, nikafanya
Kazi ya M-Pesa ikuangi na pesa kidogo. Mhm.
ilikuwa mzuri, nikafanya fanya hapo.
Mhm.
Then mi si mtu wa kunyamaza, nilikuwa naambia watu, then mkisikia kazi mahali pazuri, mi mnaweza niambia juu mi siko bado nimeridhika ati ile kabisa na ile life tulikuwa tunaishi.
Mhm. Mhm. Eh.
Naona sasa hata kama mko hapa katikati, mnataka mu upgrade, mkae maisha mzuri at least.
Mhm. Ile una improve, si ati ile tu umekaa tu ati umeridhika.
Ati umekaa tu ile maisha ya kawaida hivi hivi, ati mko sawa, mnakula mnakunywa na ni hivyo.
Mm. Mhm.
Unataka hata uone kama umenunua kang'ombe kako at least.
Mm. Yeah.
Unaona unataka hata mtoto akikua msomeshe shule private, sio ati umpeleke shule za serikali.
Mm. Mhm.
Kakaa hapo nikapatana na rafiki yangu mama mwingine alikuwa anapelekanga wasichana majuu huku nje ya nchi.
Mm. Okay.
Nikamwambia ukisikia chance unaweza niabiliria.
Mm.
Akaniambia nitakutafutia. Bado nikaendelea kufanya fanya hapo kama tuseme miezi kama ngapi, 9, 8 hivi.
Mm. Oh, so si ati chance ilitokea tu hivyo tu.
Hapana, tulikaakaa before nipate kazi.
Mm. Mhm.
Alikuwa ananiambia wenye niko nao nimewapangia kwanza ni process, nipeleke hawa, nikimaliza kupeleka hawa niko na group ingine hivi hivi, ndio nikufikie.
Yeah. Mhm. Mhm.
Hiyo ili take time. Nikakaa venye nilikaa hapo kama miezi 9 hivyo, ndio akaniambia sasa anza kujitayarisha, naweza kupeleka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikakaa kaa, nikaenda nikaambia bwanangu, mi nimeona kazi mahali fulani, nimeona kazi ya kwenda majuu, unaweza kubali niende?
Yeah. Mm.
Kaniambia "Hapo hapo hapana, sitakubali uende, unanienda unaniacha, uniachie na nani, uniache na nani?
Yeah. Mm. Mm.
Then utaenda mtoto utaacha na nani?
Yeah.
Nikamwambia tunaweza ongea.
Mtoto hata saa hiyo hajafika wa kwenda shule.
Hajafika bado saa hiyo. Sasa alikuwa kama mwaka moja miezi ngapi, hajakuwa amefikisha hata miaka 2.
Mm.
Kaniambia mtoto, nikamwambia mtoto naweza pelekea madhe akae na yeye.
Mhm. Yeah.
Nikaniambia na umemwambia hizi stori zote akakubali?
Mm.
Nikamwambia mi kwanza nakuuliza ndio ukikubali ndio na yeye nimfikie nimuulize.
Umfikie. Mhm.
Kaniambia nipee time nifikirie nijue.
Mm.
Tukakaakaa saa siku ngapi, kama wiki 2 hivyo, ndio akaniambia ni sawa unaweza enda, lakini alikubali unaweza enda, lakini kwanza upange mtoto, ujue ni aje utaacha mtoto, umwache akiwa safe.
Ah, alikubali. Mhm.
Juu mimi saa nikiwa ninatoka ninaenda, mara naitwa kazi, maybe naitiwa kazi ya mbali, nitakuwa naacha aje mtoto?
Mhm.
Kamwambia acha nitaenda home niongee na madhe.
Nikaenda sasa, nikaenda nikaongea na madhe akakubali.
Mhm.
Nikamwambia mimi niliona kazi na ninataka kwenda Saudi.
Mhm.
Kaniambia utaenda aje? Nikamwambia kuna mama rafiki yangu ni tuliongea na yeye akakubali, akaniambia
Mm. Ujipange.
nijipange. Then na yeye mamangu akakubali, akaniambia ni sawa, mi sina shida, nitakukalia na mtoto.
Mhm. Mhm.
Ndio nikajipanga sasa.
Uliona mtoto ni mdogo sana wa kuachana babake kwanza.
Nilikuwa naona ni mdogo before nikataka akuakue, akae na madhe kidogo akuekue ndio aweze kukaa na baba yake.
Mhm. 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 Yeah.
Nikamwachia mamangu miezi kadhaa, nikaenda nikaambia babake, acha madhe akae na mtoto hata kaa ni mwaka moja, akifikia wa kuenda shule we utamchukua, we utamchukua ndio umpelekange shule.
Mhm. Mhm. Tamchukua. Mhm.
Akasema ni sawa. Nikaenda nikapata.
Hukutaka kasomee ushago.
Hapana, sikutaka akasomee ushago juu unaona tu maisha ya ushago si nzuri ile, si smart na
Mm. Na hukutaka pia agrow ile maisha uligrow.
si ndio? Sasa unaona hata maisha ya ushago si ile smart, si nini.
Mhm. Mhm.
Kaona afadhali niende kwanza nimwache huko tusiku kadhaa ndio arudi achukuliwe na baba yake.
Mhm.
Na nikaenda.
Yeah.
Venye huyo mama alinipeleka kazi, akaniambia lazima kwanza upitie kwa uende shule.
Mhm.
Tunapeleka watoto watu shule
Mhm.
wiki 2.
Ehe.
Kamwambia hakuna shida, mimi nitaenda hiyo training, nitaenda training hiyo miezi 2 juu sasa sikuwa najua kutumia tuseme kama stima, hujui kutumia, sijui mnapika na stima, kuna kuanga na microwave, hizi mashini za kufua, maybe hujaipatana nazo, mi sikuwa nimeipatana nazo.
Training, eh? Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa utaanzia aje?
Mhm.
Sasa ndio nikapelekwa huko shule. Kaenda tukasoma, kasoma wiki 2, then nikarudi kwangu, nikakaa wiki 2 tena.
Mhm.
Sasa ndio nikaitwa na yule mama.
Ehe.
Kaniambia kuna maagent fulani ndio watakupeleka.
Yeah.
Akaenda akanionyeshana nao, tukaenda nao, then wakanipeleka.
Mhm. Ehe. Imefika siku ya kwenda, ilikuwaje?
Nikaenda. Ilikuwa siku nzuri, nilikuwa nimefurahi juu unaona sasa nimeenda nchi ingine sijaiona, maisha ingine nitaenda nione venye na huko kuna kuanga.
Mm. Yeah. Mhm.
Nikaenda nikapatana na bosi wangu sasa. Hakuwa mama mbaya, akanikaribisha vizuri, akaniambia welcome home, akanionyesha kwake venye anatakanga maisha ikae, kazi venye inatakanga ifanywe.
Mhm. Mhm. Yeah.
Familia yake bado sikuona wakiwa wabaya, walikuwa watu wazuri, alikuwa mama alikuwa na watoto wawili na bwanake.
Mhm.
Tulikaa maisha mzuri sana juu alinishika kama sister yake ama mtoto wake.
Mhm. Yeah.
Wakitaka kwenda kama ni dinner, walikuwa tunaenda wote.
Mm.
Akienda shopping alikuwa ananiita, wanaenda tunaenda supermarket, tunanunua kila kitu.
Mhm. Yeah.
Kama ni kutembea tunaenda wote, tunaenda outing wote pia kwa gari moja.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ananitreat vizuri. Nikafanya kazi mwaka, nikafanya kazi, alikuwa ananilipa tu vizuri.
Mhm.
Mwezi wa kwanza, wa pili.
Yeah.
Sasa nilikuwa natumia bwana, nilikuwa natumia mamangu pesa mwanzo juu ni yeye alikuwa na mtoto.
Yeah.
Then mtoto akikaa akifikisha miaka ya kuenda shule, nikamwambia, nikaongea na bwanangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia sasa mtoto juu amefika wa kuenda shule, unaweza muendea home ndio wewe uwezange kumtakia care.
Yeah. Mhm.
Unaona hatutaekelea mamangu mzigo wote, hatawezana.
Mhm.
Kaniambia ni sawa, acha nimuendee ndio nimtafutie shule.
Yeah.
Nikamwambia muendee ndio mtafutie shule.
Mhm.
Akaenda akachukua mtoto akampeleka akamtafutia shule.
Mm.
Then akaitikiwa shule, akampeleka akasoma, so anaendelea sasa, mtoto anaendelea na masomo,
Mm.
anaendelea na masomo. Then wakati ukafika, babake alikuwa ananitumianga video mtoto venye ameenda shule, venye ameamka, akienda shule.
Mhm.
Alienda akaongea na mwalimu, akamwambia mamake hakuangi karibu, akamwambia anakuanga Saudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then Akapea hadi mwalimu namba zangu, nini zangu. Saa pia mwalimu alikuwa ananipigia ananiambia leo mtoto amekuja shule hivi, amekuja akiwa msafi, anaangaliwa vizuri, si mbaya.
Mhm. Mhm.
Vile namuona mwenye nakaa na yeye anamuangalia vizuri.
Also ulikuwa na contact pia ya mwalimu? Mhm.
Ilifika mahali bwanangu akampea namba yangu. Sasa hata mwalimu alikuwa tunaongea na yeye juu nilikuwa nataka najua mtoto amekuja aje shuleni, ni msafi, ni mchafu, amekaa aje.
Mhm.
Unaona hata babake asipokuambia anaweza kwambia mtoto ako sawa na maybe hayuko sawa.
Mhm.
Sasa nilikuwa nataka kujua hadi kutoka kwa mwalimu.
Mm.
Sometimes nilikuwa naongea na mwalimu after maybe mwezi mmoja, namuuliza mtoto wako tu ako aje hivyo.
Mhm.
Kama babake bado tulikuwa tunaongea na yeye na video call nini.
Kwa hivyo relationship yako na huyo bwana ilikuwa poa sana.
Alikuwa na Ilikuwa mzuri, ilikuwa mzuri sana.
Mhm.
Alikuwa ananiongelesha mara mingi, pia namuongelesha mara mingi.
Yeah.
Tunapelekana tu kama watu wako karibu tu hivi, kama watu wako wamekaribiana tu hivyo.
Mhm.
Tukakaa
Na home na job ilikuwaje?
Job ilikuwa nzuri juu boss alikuwa mzuri.
Mhm.
Wakienda out tulikuwa tunaenda nao, wakienda mahali kila mahali, hata hizi sikukuu za kwao venye wanapatananga familia, tulikuwa tu tunaenda na wao, hawakuwa wananitenga, walikuwa wananishika vizuri kama mtu wa kwao.
Mm. Mhm. Yeah.
Tunaenda tunarudi, ananiambia leo hadi nitakusaidia kazi.
He.
Ile time ako off, alikuwa ananiambia wewe ufanye hivi na mi leo nifanye hivi, at least nikusaidie hata wewe upumzike.
Mm. Mhm. Mhm.
Mi nakubebaga tu kama sister yetu juu nataka hata ukikaakaa huku ukimaliza miaka zako hizi miaka 2 ulifanya ni ulijaza contract, ukiweza enda upumzike kama tuseme wiki 2 3, unaweza rudi juu unaona wewe si mtu mbaya.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah. Unaweza rudi.
Nikamwambia ukikuwa mzuri kwangu na mimi pia nitakuwa mzuri kwako.
Mhm. Yeah.
Sasa tulikuwa tunapelekana hivyo, watu wazuri, yani watu wazuri, tukuwa tunakosana, mimi sikuwa naona makosa yake.
Mhm.
Tulikuwa tunapelekana vizuri, pia bwanake hakuwa mbaya, alikuwa mzuri.
Mhm.
Watoto wake pia hawakuwa wabaya, hawakuwa wananitreat vibaya, ati watu kuwa wanaona ati ninafanya hivi wanasema hivi.
Mhm.
Walikuwa wazuri pia.
Yeah.
Tukapelekana nao vizuri mwaka wa kwanza, tena nikaanzia mwaka mwingine wa pili, tukapelekana vizuri. Tulikuwa tunaenda hadi church nao, tunarudi.
Mhm. Mhm.
Sikuwa naenda tu peke yao, yani wako wanaenda sana sana peke yao kama tuyuko na wao.
Hukuwa unabaki kama ati msichana wa kazi, wewe ulikuwa unainvolviwa kwa kila kitu.
Ati kila mahali wakienda tulikuwa tunaenda nao, si rahisi waniache home.
Mhm.
Hapana, tulikuwa tunaenda nao vizuri.
Yeah. Mhm.
Then nikakaa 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 kwa muda mrefu. Sasa hii mwaka wa pili bado ikafika kama katikati hivi, bwanangu nikaona siku hizi aniongeleshei sana, aniongeleshei sana, nashindwa aje, kwani kuliendaje?
Mhm. Mhm.
Nikimpigia simu ananiambia hapana, simu yake iko inaenda through.
Mhm.
Ile time nilikuwa namshika na simu, namuuliza kwani simu ni nini?
Yeah.
Pana, simu ilikuwa imeharibika, nilikuwa kwa fundi na sikuwa nikaiacha kwa fundi. Leo nikienda kazi nikasema nitakuja nikiichukua, ndio maana ulikuwa maybe unipati.
Mhm.
Kaenda nikamuuliza na si siku moja, kwani kunaendanga aje?
Mhm.
Ati hapana, hakuna ubaya, ni vile tu nakwambia simu yangu ilikuwa baya, si unajua mi kazi yangu, juu alikuwa anaenda kazi ya mjengo, si unajua tu kazi yangu, simu yangu inaingia mchanga, inaingia nini, inaharibika.
Mhm. Oh, alikuwanga mtu wa mjengo. Mm.
Simu inaharibika mara kwa mara, ikigongwa maybe ilikuwa juu ikatoka chini ikaanguka, unaona ina take time before itengenezwe.
Mm.
Kamuuliza na mbona hiyo kitambo bado mbeleni mbeleni before tufikie hapa, si tulikuwa tunaongea vizuri, kwani hiyo time simu iko inaanguka ama iko inaingia mchanga?
Yeah. Kwani kwa inaingia mchanga? Yeah.
Ananiambia ah ah, siwezi kudanganya, mi naongea nini ukweli, ukweli yenye iko.
Mhm.
Kamwambia sawa, mi siku hizi sijui ni kwa nini sikuoni vizuri.
Mhm.
Ananiambia usinishuku, mi niko tu sawa na niko tu sawa na mtoto, hata unaongea na mtoto, hata unaongea unafanya unaweza ongea na mtoto umuulize kunaenda aje ama kuko aje huku.
Yeah. Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa tu.
Kaendelea tu tukiongea tukiongea tukiongea. Ninaona ai, hapana, hakuna kitu inaendelea.
Mhm.
Hadi napigia mathe namuuliza, kwani siku hizi kunaenda aje huko juu siku hizi hatuna mawasiliano mzuri na baba mtoto.
Mhm.
Naambia mi sijasikia kitu chochote kibaya, maybe wako tu sawa.
Mhm.
Nikaniuliza kwani unaona aje ama unasikia aje?
Mhm.
Namwambia mi hata si mambo na kusikia, ni vile hatuna mawasiliano mzuri na wao.
Mhm.
Kaniambia nitachunguza kama kuna kitu baya nitakuja kukuambia.
Mhm. Mhm.
Akaniambia sawa. Tukaendelea tu tukaendelea tu tukaendelea tu na mawasiliano, tunaenda hapa na pale.
Eh.
Ninashindwa kwani bwanangu kulienda aje? Alioa, alienda aje, aliniacha ama
Kwa nini ana behave hivyo venye uelewi?
aliniacha ama ni nini?
Mhm.
Akasema acha nitulie kwanza, nitajua baadaye venye
Mhm. Usijudge, ufikirie.
nisifikirie kitu yenye si yenyewe.
Mhm.
Kaendelea tu mi hadi boss ananiuliza, mbona siku hizi uko na stress?
Mhm.
Unaonekana kama mtu ako na stress, kuna shida yoyote?
Mhm.
Kwani nimekukosea? Namwambia hapana, hujanikosea. Watoto wamekukosea? Hapana. Bwanangu amekukosea?
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Ni nini shida? Mi sijakuzoea hivi, hauna ile furaha.
Alinotice uko na una furaha.
Hauna ile furaha ya kwanza nimekuzoea nayo.
Mhm.
Nikamwambia hapana, hivi ni kinyumbani hivyo tu. Nikamwambia ni kinyumbani hivyo, ni venye hatushirikiani na bwanangu vizuri, lakini tutaongea tujue tu solve problem.
Mhm. Mhm. Yeah.
Tukakaa kidogo, nikikaribia kuhome sasa, hakuwa anaongea na mimi kabisa kabisa, hakuwa anaongea na mimi.
Oh. Mm. Na mtoto
Nikipiga simu sasa, hata mtoto sasa si msiki, kama si msiki naona sitaweza kuongea na mtoto.
na shule teacher alikuwa aongei na wewe pia?
Sijui alikuwa ananiambia mtoto anakuja tu vizuri kama kawaida, ako sawa, hana shida mtoto, kama ni kila kitu iko sawa kwa mtoto.
Okay. Mhm.
Kama ni kukujiwa bado anakujiwa
Mhm. Mhm. Mhm.
hivyo, anakula vizuri, analetewa, yani kila kitu anabeba, hata kama ni chakula ziko sawa, kila kitu iko sawa, mtoto hana shida yoyote.
Mhm.
Na namuuliza, na unaona babake huko? Babake anamletanga asubuhi hivyo.
Haya. Mhm.
Tulikuwa tu tunaongea na yeye kuhusu mtoto, ilikuwa sawa.
Mhm.
Sasa tukikaribia kuhome ndio nikamuuliza, nikikaribia kwenda nyumbani sasa mimi kutoka Saudi nikakuja nikamuuliza, nikamwambia mimi ujue niko karibu kukuja.
Mhm. Mhm.
Akaanza kuniambia he, kwani siku zimekaribia haraka aje? Nikamuuliza kwani zimekimbia na venye mimi nimeona nimekaa ninawamiss, niwamiss mtoto wangu na miss na kumiss pia na miss wazazi wangu na miss watu wetu.
Mhm.
Kwani wewe uona venye nimekaa hivyo na wewe unasema nimekaa hadi nimekaribia kukuja.
Mhm.
Ananiambia na akaniambia nimeona hizo ni siku zako zimekaribia haraka sana.
Mhm.
Kaongea ongea hivyo, ananiuliza na juu tu pesa tunaingia vizuri na uliniambia pesa unalipwa vizuri.
Mhm.
Unajua tunataka kununua tu vitu kadhaa kadhaa, nilikwambia tununue kashamba mahali. Kwa nini usiongezee contract?
Mhm.
Nikamwambia acha kwanza, mimi juu na miss mtoto wangu sana, acha mimi nikuje kwanza nione mtoto wangu then nitarudi, nitajua kama nitarudi.
Mhm. Mhm. Sahii unakaribia kwenda ndo anakupea ideas kukuja.
Na ile mwanzo alikuwa anakataa niende, alikuwa anakataa niende.
Eh. Mm, lakini sasa ndiye anataka ukae.
Anataka sasa nikae kae.
Mhm.
Na nikamuuliza kwani wewe unimiss na venye mimi nawamiss?
Mhm.
Akaniambia hapana, nakumiss lakini unajua mimi nilikuwa nataka tununue kashamba, tujenge, tukae mahali petu tuache kurent.
Mhm.
Nikamwambia pesa tutatafuta tu, tutatafuta na maybe zitatosha.
Mhm.
Nikikuja na kenye niko nacho na wewe tujue kenye uko nacho, tutaunganisha na tunaweza nunua shamba na tujenge.
Mjenge.
Ana insist, ananiambia hapana, wewe jaribu venye utaongezea nini contract.
Oi.
Kamwambia sawa, lakini mwanzo nikuje ndio nijue ni aje.
Mhm. Kwa roho yako unajua lazima ukuje hata akwambie nini.
Lazima nikuje.
Mhm.
Nikakaa kaa, maneighbors wakaanza kuniambia, ai, bwanako alihama na akaenda na mtoto.
Mhm.
Na walitoka huku kwa plot mlikuwa mnaishi, wakaenda mahali pengine.
Mhm.
Kawambia sawa, maybe waliona hapo hawaridhiki na si lazima mtu aishi kwa plot moja.
Yeah. Si lazima.
Acha wafanye nini, acha tu wahame tu, nitakuja tu. Kawambia sawa. Wakati ukafika, nikamwambia sasa nimebakisha wiki 2 nirudi.
Mm. Mhm.
Nikamwambia si mtanikujia? Nimeambia mum mnikujie yeye na wewe na mtoto.
Mhm.
Msitinde mkikuja watu wengi. Nyinyi mmetosha.
Mhm. Mhm.
Kaniambia sawa, tutakukujia.
Yeah.
Wakati ukafika wa kurudi, nikajitayarisha, siku zikikaribia nikarudi. Sasa
Mama alikwambiaje huyo wa boss?
boss hakuwa anataka nirudi, alikuwa pia yeye ananiambia niongezee contract, nikamwambia na juu niko na mtoto, acha niende nione mtoto, unipe time utataka unipe, then nitarudi tu huku kwako.
Eh. Mhm. Mhm.
Kaniambia haina shida juu hata mimi ni mzazi na ninasikia najua venye mtu anasikianga kama hajaonana mtoto wake, acha nikupe ruhusa uende uone watu wenyu, mtoto wako, ukaekae nao then urudi.
Mhm. Mm.
Kaniambia nitakupea wiki 3 uende uone watu wako,
Mhm.
uone watu wako na mtoto wako then urudi.
Yeah.
Kamwambia sawa. Saa nikarudi. Nikafika time nikakuja, nikafika, akanipea time nikuje.
Mm.
Saa nikakuja, nikafika airport.
Mhm.
Saa nikapigia mzee. Nikamwambia nilikwambia ninarudi. Siku imefika ya kurudi ni leo. Si tulikuwa tumeongea unikujie?
Mhm. Yeah.
Akaniambia sawa.
Mhm.
Sawa, nitakukujia.
Mhm.
Sasa mi kufika airport kumpigia simu yake iko mteja.
Yeah.
Nikamtafuta huko, nikagoja goja venye mtu unaona mtu maybe ni kuchelewa amechelewa, umugoje, umugoje.
Mm. Amechelewa. Eh. Mm.
Mi nikagoja nikagoja masaa lisali moja mawili, ai, mi nikaona hapana, sitakaa hapa sana tena.
Mm.
Niacha nijipe shughuli nikuje.
Yeah.
Na nikakuja hadi kwenye tulikuwa tunaishi.
Mm.
Nikaenda nikapata huko walihama na hawakuniambia ati walikuwa wamehama.
Bwana hakukwambia alihama?
Hakuniambia, watu wa neighbor ndio walikuwa wameniambia.
Mhm.
Mimi nikaenda nikapata walihama, nikaulizia sasa nitajuaje kwenye walihamia?
Mhm.
Mimi nikapelekwa na mtoto mkubwa mkubwa hivyo, mtoto miaka ngapi hapo, kama miaka 10 hapo.
Juu at least anajuana na mtoto.
Anajuana na watu hapo area, saa watoto walijua kwenye walihamia.
Mhm.
Nikamwambia unaweza nipeleka?
Mhm.
Kaniambia ni sawa, naweza kupeleka. Kanipeleka.
Mhm.
Nikaenda hadi huko. He, kumbe kuna sababu yenye ilikuwa inafanya asiongee na mimi, asinikujie nini, ndio maana alikuwa anakataa kuchukua tusimu twangu.
Mm. Mm.
Nikaenda nikapata alioa.
Ha!
Imagine. Nikapata ako na bibi na huyu alikuwa msichana but alikuwa na mimba.
Bibi ama girlfriend?
He, nikamwambia sasa mi nimekuja, ulikataa kunikujia na mi hata niliwapata hivyo. Nimekuja, ulikataa kunikuja, ulikuwa unadhani sitafika home.
Mm. Yeah.
Nimefika. Kaanza kumuuliza na sasa huyu ni nani na simjui?
Mm. Mhm.
Kaanza kuniambia hapana, si mimi, ni mtu wetu, sijui ni kazini yetu.
Mm.
Nikataka kumuuliza kazini yenyu mgani? Nikamuuliza kazini yenyu mgani mwenye sijui na mimi watu wenyu nawajua wote.
Eh.
Sijui ni wa kutoka kwa kina mama. Mimi nikamwambia acha hivyo, saa hii napigia mother in law simu saa hii saa hii aniambie kama anajua mtu fulani fulani.
Mm. Mm.
Kaniambia usifike hapo, hapana, sitaki hizo maneno. Na amekuja kujificha huku juu amekosana na bwana yake.
Oi.
Nikamuuliza amekuja kujificha huku kwako, kwa nini asiende kwa mtu mwingine wenyu? Anakuja tu kwako na wewe ni mwanaume, si angeenda at least kwa mwingine mwenye ako na bibi karibu ama msichana mwingine ama anti yake mtu mwingine hivyo.
Ni wewe tu. Mm.
Kaniambia hapana, hakuwa anataka, akitaka akienda huku kwingine
Mhm.
watasema kwenye yako na hataki kujulikana kwenye yako. Na mimi nikasema hapana, huku hakai, atarudi kwao ama arudi kwake kwa bwanake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kaniambia usifikishe hapo, hizo maneno sitaki zifike hapo.
Hapana, zitafika hapo. Mimi nikamwambia tutakuja hapa kuzushana na wewe, na sasa ndio nimefika, mimi nimechoka, mimi sitaki maneno mingi, lazima nipige simu nyumbani.
Mhm.
Kaniambia hizo simu hautapiga, acha nikwambie ukweli. Venye ulienda mimi nilioa. Sasa ufanye venye unataka. Kamuuliza, hey, ulioa? Ulioa ukasema, alafu ukaambia huyu bibi yako huyu mtoto ni wa nani? Ati hapana. Bibi yake akaanza zake, hapana, mimi aliniambia alikuwa na bibi na bibi yake alikufa na ni yeye alimwachia mtoto.
Wuui.
Nimesikia sasa ati bibi yake alikufa na akamwachia mtoto, ndio maana anaishi na yeye. Nikamwambia, nikaambia huyo bibi yake sasa, bibi yake amefufuka, kama alikufa amefufuka na ni huyu.
Kai, amefufuka.
Akaniuliza hapana, hata kama hivyo utaongea hivyo, tutaongea tuelewane. Mimi hakuna mahali naenda juu ameshanitia mimba, hakuna kwenye nitapeleka mimba.
Mhm.
Nitapeleka mimba nani, nitapelekea nani? Na mimi huyu ni yeye baba mtoto wangu. Nikamwambia hata mimi huyu ni yeye baba mtoto wangu, na mimi nilikutangulia huku huku, utatoka.
Mhm.
Wakaanza kufanana kama wataniingililia wote. Mimi nitawaambia mimi sitabishana na nyinyi na sitaletana na nyinyi juu kama umeamua hivi ndivyo vizuri, wewe utakaa na huyu bibi yako, si tutaenda na mtoto wangu, turudi kwetu na mtoto wangu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kaniambia hapana, hakuna kwenye unaenda na mtoto wangu, venye tumezoeana na mtoto wangu, tumeelewana, wewe hata ni wewe mtoto hakuelewi vizuri, hata unaweza kumwambia tu wewe ni wewe mama yako alikusahau kitambo, hakujui.
Mm.
Mimi ndio najua kama baba yake, na huyu ni yeye anajua kama mama yake.
Mm. Yeah, okay. Mhm.
Nikamwambia na mimi kitu nitafanya, sitaacha mtoto wangu. Mtoto wangu tutaenda na yeye.
Mm.
Kaniambia hapana, hautaenda na yeye na sasa nitakuchapa. Nikamwambia hautanichapa, tutaenda polisi.
Yeah.
Tukaanza kuletana juu. Tukaenda, tukaletana hadi tukaenda polisi.
Mm.
Tukaenda tukakesi huko polisi, tukaambiana venye kulienda, venye kulienda. Mi nikawaambia, mi nimefanya uamuzi wangu, mi nimeona afadhali nirudi kwetu, akae na bibi yake.
Mm.
Akaenda, nikachukua mtoto, polisi wakakubali, mi nikachukua mtoto wangu, nikaenda na yeye home. Kaenda nikaambia mama yangu venye kumeenda hivi na hivi, bwanangu alioa na mimi sikuwa najua. Na wewe hukuwahi niambia, na nilikuwa nakwambia kuna mahali si pazuri, hapaendi vizuri.
Mhm.
Hata yeye akastuka sana, akashindwa kulienda hivi na mimi sikujua, na hakuna mtu hata aliwahi niambia. Mimi nikamwambia kulienda hivyo na mimi siku, wewe haukujua, na nilikuwa nakuuliza.
Mm.
Kaniambia mimi nilichunguza nikaona kama hakuna kitu baya na hakuna kitu ilikuwa inaendelea baya, na mimi sikuwa najua ati alioa na sikuwahi ona huyo bibi yake.
Mm. Yeah. Mm.
Nikamwambia hangekuambia na hangetaka ujue.
Mm.
Alikuwa anajificha juu hangetaka ujue ndio nisiwatumiange pesa.
Mhm.
Kaniambia wewe haina shida, nyinyi kaeni juu wewe ni mtoto wangu, nyinyi ni watoto wangu na sitawatupa, hamtatupwa na niwatupe, mtakuja tuishi.
Yeah.
Mimi nikaishi, nikarudi, tukakaa kaa na mamangu, tukakaa kaa. Mimi nikamwambia mimi hatutakuja kukaa hapa na wewe, sijazoea hivi kukaa hapa.
Mhm.
Acha niende nikatafute bado juu gari mtoto anakuwa na ananitaka na ananihitaji, naona tumetupwa na baba yao.
Mm.
Mimi nitafanya hivi juu bosi wetu ananipigia simu na alikuwa ananiambia amenipea time kidogo nikuje nipumzike kidogo, nikae na watoto na mtoto, nione watu wangu then nirudi.
Yeah.
Nikamwambia nitarudi. Kaniambia wewe ukipumzika utaniambia time ya kurudi.
Mhm.
Nikakaa kaa wiki 3 zenye nilikuwa nimepewa.
Yeah.
Time ikafika nikarudi, tukaendelea kazi na bosi wangu.
Uliamua hii ndoa acha hii.
Nikasema acha ikae juu kama ni hivyo sitawaforce waachane.
Mm. Mhm. Mbona huku kaakaa at least?
Kukaa kaa wapi?
Kaakaa home huku Kenya.
Niliona sitakaa na stress hapa, nitaenda then maybe nifanye vibaya na sitaki kufanya vibaya, ama nipatanange na yeye nisikiange vibaya kwa roho nikiimagine pesa zote nilikuwa namtumia, na sitaki hizo maneno, sitaki hizo stress zinikule.
Mm. Yeah. Mhm.
Nikaona acha nirudi juu tulikuwa tumeongea na boss nikuja nipumzike wiki 3 then nirudi.
Mm. Mhm.
Mi nikarudi, tukaendelea kukaa na bosi wangu, nikaenda nikamwambia venye kulienda, maisha venye ilinipeleka, kaniambia hata sasa venye nilikuwa nakulipa 35K nitakuongezea pesa, we usionyeshe roho shida, we juu niliona uko sawa na uko mzuri, acha turudi na wewe, tukae na wewe, maisha iendelee, tusukumane na life.
Mm. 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 Mhm. Mm. Yeah.
Kamwambia sawa, acha tuende, acha tuendelee na kazi. Mi nikaendelea na kazi, nikaendelea na kazi. Sasa nikitumia mamangu pesa, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikitumia mamangu pesa, nikamwambia mimi sasa penye nataka, nataka ninunue shamba.
Mhm.
Nikamwambia we nitafutie mahali nikuwe naeka pesa, nikikuja ninunue.
Tumununue. Mm.
Akaniambia nitakutafutia mahali pazuri penye si kwa kublokiwa. Nikamwambia, akaniambia ni sawa.
Mm.
Akanitafutia mahali venye naenda nikifanya nini naeka pesa, nikilipwa naeka pesa, mamangu namtumia kidogo ya kupeleka mtoto ya shule, ya kula, ya shule, ya kula, zingine naeka. Nikaenda hivyo nikanunua shamba, nikajenga, nikaendelea na kufanya kazi, nikakuja nikakaa bado nikaendelea tu na
Mm. Bosi yako anakuongezea akisikia uko na project?
alikuwa ananiongezea, aliniongezea venye nilirudi after kurudi huku, yani venye nilikuja huku Kenya then nikarudi, aliniongezea venye alikuwa ananirudi ananilipa akaniongezea zingine.
Mm. Oh, ile mshahara, okay.
E, akaniongezea.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaendelea nikajenga kwangu, nikanunua kwangu, nikajenga, nikaendelea na kufanya kazi, nikaeka kazi, nikakuja. Sasa venye nilienda huko after nilinunua kwangu na nikajenga, nikaendelea bado na kufanya kazi.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sasa, sikuwa namficha kila kitu nikifanya. Nikamwambia mimi nilikuwa najenga, nimenunua kashamba na hizi pesa unanilipanga na nimejenga.
Mhm. Mhm.
Kaniambia sasa tukiendelea before umalize contract yako mimi, akaniambia sasa yeye mimi nitakupea pesa fulani uende uweke kazi yako usettle.
Yeah. Uwe, uwe.
Juu nilimpea story nilipata huku usettle.
Mm. Na alijua, alikuwa tu anakujua kama mtu mzuri.
Ah, mi
Mhm.
nilienda nikafanya kazi akaniongezea pesa, nikakuja venye nilijenga nikajenga nikafanya nini, akaniongezea pesa time ikafika nikarudi, nikarudi huku.
Mhm. Mm.
Venye nilirudi nikakuza nikaeka kazi yangu nikaeka boutique nikafanya nikasettle maisha yangu sasa, nikachukua mtoto wangu kutoka home kwa mamangu, kaenda nikaambia mum, juu nimefanya kazi na nimekuja sasa, acha nichukue mtoto na mimi nikupumzishe, nikaange na yeye.
Ehe. Mhm. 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 Yeah.
Akanipea mtoto akaniambia hakuna shida, kama umetosheka mtoto wangu, chukua mtoto wako enda na wewe uendelee na yeye na maisha.
Mhm. Wow. Mm.
Mi nikaona ni vizuri hata kujipa moyo.
Mm.
Ningetaka kuambia watu tunaendanga na huko, ni vizuri kujipa moyo, usikufe moyo.
Yeah. Mm.
Hata ukifanya hivyo, hata time yenye nilipitia upate hata pesa zako zilipotea, maybe ulikuwa unatumia mtu amezitumia vibaya, usikufe moyo, kuna time ingine.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Nawe tafuta kazi, hata kama bado nina huko, rudi anza tena.
Mm.
Usione ati miaka yako imepotelea bure, pesa zako zimepotelea bure, ati hiyo miaka yote umefanya kazi hakuna kitu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Usikufe moyo, wewe rudi, Mungu anaweza kubariki.
Yeah. Mhm.
Si ati ukienda hivi ati ukufe moyo.
Yeah.
Rudi kazi tena na uendelee kazi, unaweza fuka tena. Mimi penye nilikuwa ile time kama singerudi, si ningekuwa mahali pabaya, na juu nilirudi, Mungu alinibariki na ninaendelea na kazi yangu kutoka hiyo time, na ninaendelea na mtoto wangu, tunafundisha na nasomesha.
Mm. Mhm. Kabisa. Mm.
Hata bwanangu venye aliniacha bado anatuonanga tu tuko, hata alienda na akaachana na huyo bibi wake.
Mhm. Yeah. Hey, hata nilikuwa nangoja uniambie hivyo.
Eh. Hakukaa na yeye juu hakuwa na pesa za kumulisha.
Mm.
Pesa ni mimi nilikuwa na wasupport na pesa.
Yeah.
Hakuwa na kitu. Sasa akienda kazi akirudi, anaenda maybe anakosa pesa.
Mhm. Mm.
Tunaona hakuweza kutreat yule bibi.
Mhm.
Pesa mingi zilikuwa zinatoka kwangu.
Yeah.
Sasa yule venye aliona huyo bibi yake hana pesa, huyo bwanake hana after pesa.
Ni kama huo bibi pia alikuwa hapo juu ya pesa zenye ziko.
Hakuwa hapo ati kiupendo ama nini nini, alikuwa anaona huku kuna pesa, huku siwezi toka, huku siwezi toka.
Mm. Mhm.
Penye alienda akaona maisha imegeuka, hata yeye alienda akarudi kwao.
Okay.
Hakuishi vizuri hata yeye. Nilimwambia hata wewe huku utatoka na venye utatoka hautajua.
Mm. Mhm.
Pia alitoka tu, hakukaa huko.
Mhm. Mhm.
Na bwana huyo bwanake, bwana yetu na yeye, tuseme bwana yetu na yeye.
Bwana yetu. Eh.
Nilikuwa tu namuonanga huku tu akienda hivi, hajaioa, hajaifanya nini, lakini sasa Ni salamu tu, hakunanga vitu zingine.
Mm. Eh, si yeye alimake choice. Si alimake choice akaona mtu mwingine.
Kamwambia ni sasa mimi hatunanga story na yeye, labda tu hivyo apatane na mtoto amsalimie, nimsalimie, tusalimiane, ni hivyo, hakuna kitu ingine. Hiyo iliisha hivyo.
Wacha akule kiburi yake.
Mi nikaenda sasa, nikaendelea life na mtoto wangu. Sasa tunaishi hivyo na mtoto wangu na maisha yetu ni nzuri.
Okay. Mtoto sahii ako ni mkubwa sahii.
Saa hii mtoto ni mkubwa, hatuna shida sasa. Sisi watu wa kuomba sasa, hatuwezi ati ambia mtu tupee. Juu venye hata nilikuja nikaweka kazi, kazi tukubali, maisha imekuwa smart kwetu. Hatuendangi ati kupigia mtu magoti ati tupee, hapana. Saa maisha yetu iko sawa, iko poa.
Sasa mimi kwa watu wengine wengi sana nimefanyia story, sijasikia mtu akisema kwamba alifika mikono ya boss mzuri. Wengi huwa wanasema vile walipatana na boss mbaya, akafanya hiki akafanya kile. We Mungu alikuneemesha akakupatia boss mzuri.
Bosi mzuri. Mi nilipatana na mzuri, mi sikuwahi pata hata ubaya wake. Nakwambia hata nilipokuja huku Kenya then nikirudi kwake mara ya pili, alienda akaniongezea pesa zingine. Na sasa kama angekuwa mbaya angekubali kuniongezea? Angekubali.
Angekubali hata ungerudi.
Tulikuwa hata singerudi huko kwake. Alikuwa ananiambia mi nakushikanga kama sistangu. Na mimi namwambia nilikwambia tukishikana vizuri unitendee mazuri na mimi nitakutendea mazuri. Ukikuwa mzuri kwangu na mimi pia nitakuwa mzuri kwako.
Mazuri.
Nikamwambia tupelekane hivyo na tukapelekana hivyo. Tukafanya kazi hizo miaka zote hadi nikaenda na nikarudi na tukafanya kazi hizo sasa.
Wow. Kwa hivyo unaweza ambia mtu yoyote mwenye ako Saudi nini na mwenye anatamani kwenda?
Naweza mwambia ukienda kazi unaenda unapatana na bosi wako, unamsoma, anakusoma, unaona kama mtawezana na yeye before muanze kazi na mzoeane, unaona kama ni mzuri ama ni mbaya.
Yeah.
Kama ni mzuri mnaendeleshana maisha vizuri. Halafu hata wewe ukienda huko, unajua wewe kwenyu kwenye umetoka ni mbali si hapo.
Yeah.
Hata kama unaenda unanyenyekea vizuri, unafanya kazi yako vizuri, akikwambia fanya hivi fanya, akikwambia usifanye hivi usifanye. Ukuwe yani mtu mzuri, usiende kutangatanga vitu za wenyewe. Ukienda kaa vizuri, angalia watoto vizuri sana sana, wanapendanga uangalilie watoto vizuri.
Watoto vizuri, yeah.
Ukishikana hata tu na watoto wao vizuri, hata usipo yani fanya kazi mingi, bora tu umewaangalilia watoto vizuri, wanafurahianga sana.
Okay.
Na naweza ambia mtu ukienda huko unaweka pesa zako kama ni fix account, una fix hata kidis, hata ukienda ukirudi, unajua kuna pesa zako umeweka mahali.
Okay.
Usitrustie mwanaume pesa, ati mtu si wenyu, ati upelekange pesa zako huko, usipelekange hivyo. Jua hata kama ni kumpea unampea, mpee kenye tu unajua unampea tu kwa roho yako, lakini si pesa zote. Ekeza pesa zako vizuri, ndio ukirudi kenye sababu ilifanya uende huko, ukuje ufanye.
Wow.
Yeah.
Anafurahia nikisikia hivyo, unajua, wacha nikwambie hata huko Kenya unaweza kuwa uko kazi na ujisaidii. Anywhere tu mtu anafaa aende na anyenyekee na afanye kazi. Juu I think pia wasichana wengi wanaenda Saudi, wanaenda huko kucomplain. Wanaenda wanasema kazi ni mingi, mara nyumba ni kubwa. Lakini ukienda tu uelewane na Mwarabu, hata wao watasikiza hii video na wajue kwamba kuna venye unaweza jisaidia kwa kwenda Saudi.
Ni
Si lazima ati uende na urudi maisha yakuwe mbaya.
Ati
Na pia nakuinulia kofia kwa sababu haukukubali ile mabaya ulifanyiwa na ule bwanako ikuzushe. Wewe ulitake advantage na ukaona huyu amenifanyia hiki, niko na mtoto wa kulea, wacha nirudi nifanye kazi. So asanti sana kwa kuongea, mi nakutakia mema, endelea tu na kazi yako vizuri. Wacha Mungu aendelee kukushikilia, maana we ni mtu mtiifu na mtu mtiifu hakuna siku Mungu atakosa kumsikia. So asanti sana, at least tumeongea na message ya mwisho kwa mtu maybe ametendewa kama venye ulitendewa akaletewa bibi mwingine.
Then Haya, namwambia asionyeshe roho, yani usikufe moyo. Kuna kuamka, hata ukianguka hautaishi hapo ati umeanguka hapo. Lazima uamke kutoka hapo. Tafuta utafanya aje ingine. Tafuta hata kama amekufanyia, hata bwana kama ameoa, jaribu sasa nitamwambia aje, ujaribu njia ingine. Si lazima ukae na yeye na si lazima ukae huko kwake. Unaweza pata bwana mwingine ama utoke huko uende kwenyu, hivyo venye nilitoka huko nikaenda kwetu na nikaendelesha maisha. Si lazima ukae na bwana na si lazima ukae na huyo bwana. Bado kama unasikia tu lazima ukae na bwana, si bwana si huyo tu. Kuna mwingine. Kuna kuanguka na kuna kuamka. Usikue umeanguka umeanguka tu hivyo unatafuta ati kuamshwa.
Ati umeshikilia tu hapo.
Jiamshe na uende. Take step na uanzie kazi tena na uendelee na Mungu atakusaidia. Na usikuwe mtu wa kiburi. Ukikuwa na kiburi hautapatana na maisha mzuri life. Itakangi unakuwa kiburi, inatakanga unakuwa mtiifu. Naenda tu na life venye inaenda.
Unakuwa tu obedient, eh?
Eh, yeah.
Okay. Sawa sawa. Thank you so much. Ubarikiwe kwa kuongea na Mungu akuneemeshe zaidi.
Asante pia.
Haya.
Ah.